Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limeamua kujikita katika uwekezaji wa viwanda na majengo ili lisitetereke na kushindwa kutoa huduma kwa wanachama wake. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Profesa Godius Kahyarara akizungumza wakati wa kusaini makubaliano na atakayekuwa mwendeshaji wa hoteli ya jengo jipya la Mzizima Towers amesema uwekezaji ni moja ya sekta muhimu katika mifuko ya jamii. Amefafanua kuwa jengo hilo ambalo lipo katika hatua za mwisho kukamilika linatarajia kutoa ajira za kudumu kwa Watanzania zaidi ya 300 na ajira za muda kwa zaidi ya watu 3,000.
Tuna hoteli kama 4-5 sikosei ambazo tunahitaji ziwe zinafanya kazi iliyokusudiwa, ambayo ni hoteli kuendeshwa kwa ajili ya hoteli, sio kujenga jengo na kufunga na kuanza kujenga lingine. Kwa hiyo katika mkakati wa shirika hivi sasa tunataka kuhakikisha kwamba majengo haya tuliyoyajenga yote yanapata wapangaji, iwe ni nyumba ya kupangisha, iwe ni hoteli ya nyota 5, basi tutafute hoteli ya nyota 5 ingie mle.
Aidha, kwa mujibu wa mkurugenzi wa mipango na uwekezaji wa mfuko huo Judith Kebara, jengo hilo lina ghorofa 32 kwa ajili ya makazi ya biashara.